Jeshi la Polisi mkoani Morogoro limewakamata watuhumiwa watatu wa matukio tofauti ya mauaji yaliyotokea katika wilaya za Gairo, Kilosa na Kilombero. Watuhumiwa hao walikuwa wakisakwa kwa muda baada ya kutokomea kusikojulikana. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani hapa, Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Alex Mkama amesema uchunguzi unaendelea huku watuhumiwa wote wakishikiliwa kwa hatua za kisheria zaidi.
Kwa jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata wahalifu watatu ambao walikuwa wanatafutwa kwa kutenda matukio ya mauaji katika wilaya za Gairo, Kilosa na Kilombero. Miongoni mwao ni sehemu ya wahalifu wale tunaita vishando. Watuhumiwa waliokamatwa ni Faraji Raymond Mwandanda, yeye huyo ana umri wa miaka 36, ni mpiga debe wa stendi na mkazi wa Kibaoni ambaye anatuhumiwa kwa kosa la kumuua mke wake aitwaye Florenciana Edmund Kamunarero. Yeye ana umri wa miaka 38, mkatisha ushuru wa stendi ya mabasi na mkazi wa Kibaoni. Mtuhumiwa huyu alitenda tukio hilo Julai 10, 2025 usiku baada ya kutokea ugomvi kati yake na marehemu ambapo alikuwa akimtuhumu kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanaume wengine katika eneo lao la kazi. Wote hao wanafanya kazi eneo moja, kwa hiyo walikuwa wanatuhumiana hivi. Mtuhumiwa alimuua marehemu kwa kumchoma na kitu chenye makali sehemu mbalimbali za mwili wake na kisha kumtelekeza ndani ya nyumba yao na nyumba yao waliokuwa wakiishi. Tukio limebainika Julai 11, 2025 usiku baada ya marehemu kutokupokea simu alizokuwa akipigiwa na kutoonekana kwa siku nzima sivyo kawaida yake. Kwa hiyo majirani zake waliingiwa na wasiwasi na kuamua kufika kwenye makazi yake na kubaini kuwa tayari amekwisha kufa. Kwa hiyo taarifa za tukio hilo zilifikishwa polisi ambapo upelelezi ulianza mara moja ikiwa ni pamoja na kumtafuta mtuhumiwa. Mtuhumiwa alikamatwa kijiji cha Sakamaganga kata ya Siginali akiwa amejificha akijiandaa kutoroka kwenda mkoani Arusha. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hilo ni wivu wa mapenzi baina ya hao watu wawili. Aidha, amekamatwa Mayunga John Mayunga, yeye ana umri wa miaka 34, mkulima mkazi wa Kitete kitongoji cha Mji Mpya kata ya Magole wilaya ya Kilosa, ambaye alikuwa anatafutwa kwa kosa la mauaji ya Halifa Mijuho Abdalla mwenye umri wa miaka 19, mkulima dereva bodaboda mkazi wa kitongoji cha Shuleni kijiji na kata ya Kitete tarafa ya Magole wilaya ya Kilosa. Tukio hilo lilitokea Julai 3, 2025 asubuhi huko maeneo ya Mji Mpya kitongoji cha Shuleni kijiji na kata ya Kitete tarafa ya Magole wilaya ya Kilosa mkoa wa Morogoro. Awali Julai 2, 2025 mtuhumiwa huyu alimkodi marehemu kutoka kijiji cha Msowero kwenda kijiji cha Kife akiwa anaendesha pikipiki isiyokuwa na namba za usajili lakini ikiwa na chassis namba LC 6 PC JK 20 S 0073894. Wakiwa njiani, mtuhumiwa alimnyang'anya marehemu pikipiki hiyo na kumshambulia kwa silaha yenye makali hadi kusababisha kifo chake. Mtuhumiwa baada ya kutenda tukio hilo alitoroka kuelekea mkoa wa Singida ambapo akiwa eneo la Kintiku wilaya ya Manyoni mkoa wa Singida aligongwa na gari na kuumia sehemu mbalimbali za mwili wake. Kutokana na majeraha makubwa aliyoyapata alipelekwa hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa ajili ya matibabu. Mtuhumiwa alikamatwa na kusafirishwa. Kwa hiyo akiwa hapo hospitalini tulipata taarifa na mtuhumiwa alikamatwa na kusafirishwa hadi hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kuendelea na kesi yake huku akiendelea na matibabu. Hata hivyo, akiwa anaendelea na matibabu hali yake ilibadilika na kupewa rufaa kwenda hospitali ya taifa Muhimbili kwa matibabu zaidi. Na taarifa nilizonazo ni kwamba amefariki wakati anaendelea na matibabu Muhimbili. Kwa hiyo ndugu wa marehemu wanasubiriwa kwa ajili ya taratibu zingine. Lakini vile vile amekamatwa David William Makau mwenye umri wa miaka 35, huyu ni mkulima na mkazi wa kata ya Chigera wilaya ya Gairo. Huyu mtuhumiwa alikuwa akitafutwa kwa tuhuma za mauaji ya Wilson Dastan Simeon miaka 38, ni mjasiriamali mkazi wa Ukwamani wilaya ya Gairo. Tukio ambalo lilitokea Juni 23, 2025 usiku huko katika eneo la Kwakuta kijiji cha Ihenje kata ya Chigera wilaya ya Gairo mkoa wa Morogoro. Siku ya tukio mtuhumiwa alimpiga marehemu kwa kitu butu wakati akiwa anaendesha pikipiki ambapo alipoteza uelekeo na kuanguka. Baada ya kuanguka alimvamia na kumjeruhi sehemu mbalimbali za mwili wake na kumsababishia kifo, kisha kuiba pesa na mali mbalimbali za marehemu. Kwa hiyo baada ya tukio hilo mtuhumiwa alitoroka na kwenda kujificha kwa awala yake eneo la kata ya Sultani area iliyopo manispaa ya Morogoro hapa. Kwa hiyo baadaye alitafutwa, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro lilimtafuta na kufanikiwa kumkamata akiwa amejificha hapo, na saizi anaendelea na uchunguzi wa kesi yake.
Kwa ujumla, uchunguzi na upelelezi wa matukio yote hayo ambayo nimeyasema unaendelea, na baada ya kukamilisha uchunguzi na maamuzi kwa mujibu wa sheria yatafanyika. Na hapa uchunguzi unashirikisha wadau wengine wa haki jinai.
Kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Jackson John